Karibu tena mtazamaji, unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Leo tunaangazia matumizi ya vyeti ghushi vya elimu humo nchini, tukikushirikisha kwa kuuliza, unadhani kuna idadi kubwa sana, kuna urahisi wa watu kugushi stakabadhi za elimu? Tuko na wageni wetu hapa studioni. Bi Stella, ulikuwa wataka kuchangia katika swala hili kwa sababu kulingana na ile ripoti ya EACC kuna takriban watu ama kesi 1337 ambazo zinachunguzwa bado. Kuna kesi ambazo zimewasilishwa mahakamani, kuna hukumu ambazo zimetolewa katika baadhi ya kesi mlizoziwasilisha. Labda kwa Mkenya anayefuatilia anataka kujua ni uchunguzi wa aina gani, kwa sababu tuseme kwa mfano mmekabidhiwa ripoti na tume za ama idara husika, ama mmepokea ripoti kutoka kwa KNQA, ni uchunguzi wa aina gani, na iweje kwamba kuna kesi zingine kama vile za wizara ama asasi za serikali ambazo mnasema hizo ni DCI, mbona msichunguze zote? Kuna utofauti gani?
Unajua, kwanza tunaangalia ni mandate gani ambayo kila taasisi iko nayo. So ukiangalia DCI iko na jukumu la kupeleleza. Sisi pia tuko na jukumu la kupeleleza, na upelelezi wetu haswa huwa unagusia mambo ya ufisadi na upotovu wa maadili. Kwa hivyo wakati ambapo hiyo ripoti ilikuwa inakuwa released na Public Service Commission, walikuwa wamewaalika mkurugenzi wetu mkuu na mkurugenzi wa DCI walikuwa hapo. So walikuwa wamekubaliana ya kwamba watakaa pamoja ili washauriane ni vipi ambavyo watahakikisha ya kwamba kila taasisi inachunguza na kuhakikisha ya kwamba hakuna duplication. Unapata kesi moja ina investigatiwa na EACC na pia ina investigatiwa na DCI. So walikuja wakakaa pamoja na wakakubaliana, wakasema ya kwamba sasa nao tume zote za kikatiba EACC itachunguza, ofisi huru EACC itachunguza, kaunti zote EACC itachunguza hivyo visa ambavyo viko katika hiyo ripoti. Alafu tukapatia DCI wachunguze visa vya wizara, idara na hizi taasisi nyingine MDAs.
Na haswa mmebaini nini kwenye uchunguzi? Nini ambacho kinafanyika? Ni kugushiwa kwa aina gani? Na gushiwa vyuoni ama vile ambavyo Wakenya walisema huko waliita River Road ama walisemaje?
Okay. River Road. Okay.
Kule kugushiwa mmebaini hali inafanyika wapi?
Okay, kuna aina tatu ya kugushi ambayo huwa tunapeleleza. Aina ya kwanza, unaona mtu kuwa hakusomea taaluma fulani, pengine hakupata digrii ya udaktari, lakini anaajiriwa kazi na digrii ameipata gushi ya udaktari. Aina nyingine ya kugushi inakuwa ya pengine ulifanya mtihani wako wa kidato cha 4 ukapata labda alama ya D, na pengine unataka kozi ambayo inataka alama ya B ama cha, so unaenda unabadilisha hizo alama, inakuwa jina ni lako nini, lakini alama ndio umezibadilisha ili uweze kufikisha zile cut off. Njia ya tatu ambayo wanagushi ni ile tunaita personation, yani unachukua
Ya mtu mwingine.
stakabadhi za mtu mwingine. Na sana sana huwa inafanyika kwa wale watu ambao ni wametoka katika familia moja. Pengine uko na dadako, labda yeye anasema mimi sitaki kuendelea na masomo na amepita vizuri, wewe ulianguka katika mtihani, so unamwambia nipatie hiyo certificate yako. So wewe unachukua, unakuwa huyo dadako, unachukua stakabadhi zake, alafu sasa nao wewe ndio unaenda unazitafutia nazo kazi.
Na wakili, ni mambo ambayo mmeyashuhudia pale mahakamani. Kesi kama hizi zinapowasilishwa zinachukuliwa vipi? Kwa sababu ndio kwa zile ambazo zimewasilishwa 24/7 tayari hukumu imetolewa, lakini Wakenya mara nyingi wanasema hatuoni. Kwani haya mambo yanafanyika wapi? Hali iko vipi mahakamani haswa katika kesi kama hizi zinapowasilishwa?
Ile sababu kuu inafanya Wakenya wanasema hawaoni ni kwa sababu kwanza kesi zile zinawasilishwa ni ndogo, ni chache sana kulinganisha na zile kesi tuko nazo, unapata ni chache tu zimekamilika. Bi Teresa amesema hapo, Stella amesema mwenyewe hapo kwamba kuna ripoti walipata mwaka wa 2019.
Stella.
Hiyo miaka yote sasa ndio wanaendelea kushughulikia, maanisha kwamba huu muda wote Wakenya wanasubiri, hata wanasahau kwamba hilo swala lilikuwepo. Na Wakenya unajua wana Wanasahau haraka sana na kuendelea na maisha. Vile watakuwa na hisia za juu sana, lakini baada ya hapo maisha yanaendelea, watu wanaendelea kufanya kazi zao. Kando na kwamba inachukua muda mrefu kufanya uchunguzi, pia kuna ule ushahidi unapatikana. Unapata kuweka ushahidi uwe sawa hadi ufike kwa hakimu inakuwa ni shida. Hapo katikati vile ushahidi ulipatikana na vile umeshughulikiwa, the handling ya hiyo evidence inapata kumekuwa na shida. Na ukipata wakili kama mimi, hiyo procedure ya vile ushahidi ulipitia inakuwa ni vigumu. Afisa anashindwa kujieleza. Yule alifanya upelelezi labda miaka 4 imepita, akumbuki vizuri ilikuwa vipi. Na sisi tunafuatilia utaratibu wa jinsi ambavyo ushahidi ulipatikana na jinsi ulikuwa umewekwa vizuri na ukafikisha mahakamani.
Yeah.
Kama hizo hatua zikufuatiliwa vizuri, basi ushahidi unaonekana kwamba hautoshi. Kumbuke kwamba katika makosa ya jinai ikiwemo makosa kama ya ufisadi na mengine, ile standard of proof, kwamba ile kiwango cha kwamba mtu amekosa ikiko juu sana, inaitwa beyond reasonable doubt, kwamba yani vyovyote viangalia makosa yalitendeka. Kwa hivyo kama kuna vile ambavyo mimi kama wakili, kazi yangu rahisi sana kuonyesha kwamba kweli kuna uwezekano kwamba ili kosa alikufanyika, nikiweza tu kufikisha hapo, basi mtu anaachiliwa. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu, na kwa sababu inachukua muda mrefu sana, unapata wakati mwingine mashahidi wenyewe hawapo. Mwenyewe nimefanya kesi ambayo mchunguzi wa kesi amebadilishwa, mmoja ameenda kosi kusomea sijui nini, mwingine akaja kimuuliza swali moja, anafika mwele hawezi jieleza, anasema hajui. Sasa kama mchunguzi hujui vile makosa yalifanyika, hakimu atajuaje?
Na nirudi kwako Bwana Mwenyekiti, kwa wale ambao mmetumiwa ripoti labda kwa na hawa waajiri kwamba tuchunguzieni tuone kwamba kama hivi vyuo vyuko kweli, hivi vyeti walivyovipata, hivi vyuo viko wapi? Mmebaini kwamba kuna labda vyuo ambavyo havipo lakini watu wanashikilia zile ripoti wanasema, ama vyeti wanasema nilisomea chuo fulani, lakini mnapoangalia si chuo ambacho labda mmekiidhinisha. Na haswa ni vyuo vya humu nchini ambavyo vinaathirika zaidi au ni vile vya kule nje? Kwa sababu mara nyingi tunasikia nilisomea India, nilisomea China, nilisomea wapi, lakini wengi wanapotafakari swala hili wanabainisha mbona natilia shaka. Mmeona dosari haswa iko wapi, pengo liko wapi? Kuna vyuo vinavyodaiwa kutoa vyeti ambavyo havipo ama havijaidhinishwa.
Asante sana Zuberi. Kwanza wacha ni tuguzie neno River Road. Maana ya River Road, watu wengi hufikiri ni River Road ya Nairobi. Lakini uchunguzi ni kwamba River Road ni labda nyumba ya mtu mwingine, hata ako juu ya miti anajitafutia tu kupitia maybe digital kwenda kwa rununu yake anajiandikia. Pia River Road inaweza kuwa tu chuo fulani mahali fulani, si Kenya peke yake, hata kule nchi za ughaibuni. Mambo haya, wacha niseme kwa ufupi, ni kwamba si changamoto kwa Kenya peke yake, ni changamoto ulimwengu nzima. Maana unagundua kwamba hata wengine ambao unataka ku align, kuangalia kama inafanana, inalingana, kuainishwa, ukiainisha pamoja na ya Kenya, unaona kuna upotevu fulani ama kuna kiwango fulani chuo hicho kiliruka, maybe kwa sababu ya nini? Masomo, kiasi ya masomo, kiasi ya masomo. Ingine ni ile tunaitwa kwa kimombo entry behavior, vile dada Stella alikuzia, maybe alipata alama ya D na degree inatakana mtu ya C plus and above. Alipataje kwenda chuo kikuu na asomee shahada fulani ambao ni ujuzi fulani, na masomo yake ya kidato cha nne haikufikia kiwango ya kuruhusu yeye apate kwenda kwa chuo kikuu?
Lakini mmebaini kwamba kuna vyuo hewa ambavyo vipo humu nchini, watu kwamba wanapokea vyeti ama kudai kuwa na vyeti ambavyo wanavipata kutoka vyuo hewa, ama kweli kuna stakabadhi zimegushiwa ambazo ni halali ambazo zimetoka katika hivi vyuo?
Wacha niseme kupitia kwa Commission of University Education tumepata kuona wao katika miaka zilizopita waliweza kufunga chuo zingine katika nchi. Tukigundua tu kwamba kuna chuo ambao wanapatiana stakabadhi ama cheti na hajapitia na ni kihalali, huwa regulators ndio wanaenda kufunga. So kuna wao ambao tumefunga katika nchi hii.
Naam, Stella, mbona inachukua muda sana kwa Wakenya kuona hatua zikichukuliwa? Wakili amezungumza kuhusu muda ambao inachukua kesi kuwasilishwa au kusikizwa, ushahidi unaohitajika, na vile vile labda tueleze kwa zile takwimu ni Vyeti gani ambavyo vinagushiwa zaidi? Ni degree, ni masters, ni PhD, na ni asasi gani ambazo labda mmegundua kwamba ndizo zinaathirika zaidi na upatikanaji wa vyeti hivi gushi?
Asante Zubeida. Kwanza kama vile wakili alivyotangulia kusema ya kwamba katika kupeleleza kesi za jinai kama vile alivyosema ama za ufisadi, ni lazima uhakikishe ya kwamba ile evidence ambayo utaiproduce ikuwe beyond reasonable doubt. Eh? So lazima wapelelezi wetu wahakikishe ya kwamba wanaenda wanachunguza, wanahakikisha ya kwamba wakipeleka ile evidence haitatupiliwa nje. Kwa hivyo kuna kwanza, kama ni pengine ni hati ya kidato cha nne, lazima waende kwa baraza la mitihani la Kenya, na pia hao wako na kazi yao nyingine, na pia hii nao unaongezea. So pia kuna muda pia wanawapatia, wanawaambia tutawapatia pengine muda fulani. Kama ni vyuo vikuu, sasa lazima uende kwa vyuo vile vikuu, na saa ingine unaona kama ni rekodi za kitambo sana, unaona tulikuwa hatutumii mfumo wa kidijitali, so lazima uende utafute, uchakure mpaka upate hizo rekodi ili uweze kupata ile evidence ambayo unataka. So hata hapo tu kwanza ku collect hiyo evidence inakuwa ni process. Pengine saa ingine unaenda unakuta asasi nyingine labda hazitaki kushirikiana na nyinyi vizuri, so haumpati vile evidence ambayo mlikuwa mnataka.
No.
So baada ya hapo, unajua sisi kazi yetu ni kuchunguza tu. So tukishachunguza tunapeleka hizo faili kwa mkurugenzi wa mashtaka. So yeye sasa nao anazisukuma mbele, akiona kama ile evidence imetosha, anasukuma kotini. Na huko kotini pia wako na vile ambavyo wana deal na mambo ambayo wamepelekewa.
No.
So nafikiria kuna vigezo vingi ambavyo lazima vipitiwe, vizingiti pia lazima ipitiwe ili kuhakikisha ya kwamba saa ile unapeleka kesi kotini, at least uko na uhakika ya kwamba uko na ushahidi wa kutosha.
Na mmebaini ni stakabadhi gani ama vyeti gani vinagushiwa zaidi?
Vyeti sana sana vinavyogushiwa ni vya degree. Ni vya degree na sana sana ni ofisa wa ngazi za middle level management ndio wanagushi sana hivyo vyeti.
Na asasi gani ambazo zinaathirika zaidi za serikali?
Pengine
Ama ni zote?
asasi ni zote, ni zote. Hata ukiangalia kwa ile ripoti ambayo tulipatiwa na Baraza la Mitihani la Kenya, walikuwa wame flag out kama Kenya Medical Training College, walikuwa wamesema kuna kesi kama 274. Tayari ofisa wetu wameshaenda huko na wakajaribu kuthibitisha kwa nini kuna viwango vya juu hivi katika kugushi. So walielezewa kwamba ni 40 ndio walikuwa ni wafanyikazi wa Kenya Medical Training College, hao wengine ilikuwa ni wanafunzi ambao walikuwa wanataka kuingia, so walikataa kuwaingiza. So
Kulikuwa kumetajwa pia Kenyatta, Moi Teaching and Referral.
Kenyatta Hospital nafikiri pia kuna Ministry of Interior, I think hiyo ilikuwa imetop pia, nafikiri pia kwa sababu ya namba zao ni za juu.
Naam.
So takwimu ziko hapo, lakini nafikiria kwanza tungeendelea kuzipeleleza ndio tujue ni wapi ambapo kuna dosari zaidi.
Naam, na bila shaka mtazamaji, tunazidi kufuatilia kauli zako. Namwona Beki yuko tayari kusoma jumbe zako ambazo zinamiminika kwa wingi. Beki?
Naam, Zubeida, Wakenya wanatazama kipindi. Mmoja anasema elimu ni funguo ya kila kazi, anaitwa duniani, ya kila kazi duniani ni Abu Moa. Mwingine anasema Priscilla Kapchok kutoka Kapenguria anasema ufisadi unasababishwa na ukosefu wa kazi, kwa hivyo watu wasiambiwe eti walipe hiyo gharama. Kama walibahatika wakati huo, hakuna asiyetenda dhambi. Huyo anaitwa Priscilla Kapchok kutoka kule Kapenguria. Mwingine anasema kama vile Stella alivyosema, mahali wanunuzi wa vyeti ni wengi ni Ministry ya Interior, na wakati huu wana target watu wachache, unapata na hawana wanunuzi, hawana hata heshima kwa kikosi. Unapata wanajiweka TikTok na sare za serikali.
Nasema hao ambao wanagushi vyeti wanajiweka hata TikTok na sare za serikali, hata hawana heshima kwa kikosi cha polisi. Mwingine anasema government policies ambazo ziliwekwa umuhimu kwa makaratasi basi zikatengenezwa. Wanasema ile reason ambayo watu wanagushi makaratasi ni kwamba kuna government policies ambazo ziliweka umuhimu wa makaratasi na basi watu wanaanza kugushi. Mwingine anasema no much security on curbing illegal printing of documents, it must be reauthorized. Anaitwa Elvis Kipsang kutoka Nandi. Mwingine anasema tusidanganyane, pesa hapa Kenya ndio mambo yote. Hata kama uhai unanunuliwa na pesa, Wakenya watanunua. Mwingine anasema hello, sababu ya vyeti gushi ni gharama ghali ya maisha, kunradhi, na elimu. Anaitwa Sifa Tuda kutoka Moroto kule Mombasa. Kuna mwingine hapa anasema Kioo cha Hoja, mara nyingi mashirika ya kiserikali na idara huangalia vyeti na wala sio utendakazi wa mtu, hivyo watu watagushi vyeti. Mwingine anasema vyeti gushi vinatokana na kutilia maanani kwa kiwango cha juu kielimu kazini, kama kupandishwa vyeo kuliko kutilia maanani bidii kazini. Anaitwa Ibrahim Nakanya kutoka Bungoma. Mwingine anasema suluhu ni kupunguza gharama ya elimu na muda wa kuwa shuleni. Bado ni yule Tudor kutoka Mombasa. Mwingine anasema Kenya 50% wanasoma gushi, wanakula na kuuza vitu gushi, wanavaa nguo gushi, imekuwa kawaida tu. Serikali ifanye jambo. Basi mwingine anasema sababu kila kitu Kenya ni gushi, mbolea gushi, mahindi gushi, basi pia stakabadhi zinakuwa gushi. Maoni ya Wakenya ni mengi sana Zubeda, hata tuwezi kuyamaliza hivi sasa. Kwako Zubeda.
Naam, tutarudi utusomee kauli zaidi. Mtazamaji, tuingie madukani, tunarejea muda usiokuwa mrefu na kusihi usiende mbali.